إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah alitupa taufiki ya kuifunga Ramadhani na kusimama tarawehe kuswali, akatupa taufiki ya kufuturisha waliofunga, akatupa taufiki ya kuhurumiana sisi kwa sisi, tukaweza kujisogeza kwake, kujisogeza sana kwa dhikri nyingi, kwa tasbihi nyingi asubuhi na jioni. Alhamdulillah ala dhalik. Tunamshukuru Allah vile vile kutupa taufiki ya kuweza kutoa zakatul fitri na kuswali sala ya Idi, tukapiga takbiri, tukamtukuza Allah sana sana. Ndugu zangu, hayo yaliyopita katika Ramadhani mpaka Idi, yale mazuri yote tuliyokuwa tukiyafanya kwa moyo mkunjufu ni mazoezi tuliyokuwa tunatakiwa tuyafanye ili yawe ni maisha yetu baada ya Ramadhani. Na tujiangalie kidogo kwa kurudisha mkanda nyuma haraka haraka. Mnaonaje Ramadhani ilivyopita mbio sana, haraka sana, kwisha Idi kwisha, watu wanaangalia mambo mengine. Hivi hivi ilivyopita haraka ndivyo hivi hivi umri wetu unavyokimbia, ndivyo hivi hivi tunavyosogelea kaburi kwa spidi hiyo hiyo. Ni masiku machache tu tulipokuwa kwenye msikiti huu uliopita tuliouhama huu, nilikuwa nikizungumza maneno kama haya, nikiangalia katika msikiti nakuta kuna wazee wangu kadha wa kadha. Leo hawapo wote, leo tutaitwa wazee sisi, mimi ni katika wazee sasa hivi. Spidi ile iliyowachukua ndio spidi itakayotuchukua. Tuwe na tahadhari sana, tuishi maisha ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu awarehemu waliokwenda, na sisi sote atupe mwisho mwema. Tuishi maisha haya anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tufike kwake tukiwa na mioyo iliyo salama. Allah atujalie kwa katika hao. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiamrisha saumu kufunga, alieleza na gharadhu min as-sawm min as-siyam, Lengo akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kujikinga. Tunaposema tuwe wacha Mungu ni tafsiri ya haraka tu, wacha Mungu, lakini upana wake manake tukifunga ipasavyo ili tuweze kujikinga, tuchukue kinga ya matatizo ya dunia, tuchukue kinga ya adhabu ya Allah akhera. Yaani tukifunga ipasavyo tutakuwa tumechukua kinga ya misukosuko mingi ya duniani. Halafu baada ya hapo sasa tukifika kwa Allah tumekwisha chukua kinga ya adhabu yake. Hivi ndivyo ilivyokuwa lengo la saumu. Ndugu zangu, katika hilo napenda niwakumbushe na kuikumbusha nafsi yangu, niunganishe kitu. Ile lengo la saumu lile la kujikinga huwa haliwezekani kupatikana ila papatikane dhikrullahi fi kulli waqt, kumkumbuka Allah nyakati zote, na ndio panapopatikana katika saumu. Saumu alipoiweka Allah ina ittisal, maungamano, kuungana na kumkumbuka Allah kila wakati. Saumu inamkumbusha mtu kwa Allah kila wakati. Nitoe sadaka ili nijisogeze kwa Allah, nisiseme uongo ili saumu yangu ipokewe, nijisogeze kwa Allah. Kuna dhikrullahi katika kila wakati kwa ile saumu. Ndugu zangu, kwenye hii dhikrullahi ni ibada moja kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala aliyoizungumza katika Qur'ani, akatuambia katika Surat Al-Ahzab aya 41, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mkumbukeni Allah, mtajeni Allah, kumkumbuka sana na kumtaja sana. Ibada nyingine kazipangia vipindi, nyakati, muda kidogo, lakini dhikrullah sana sana sana, hakuna kipindi, sana tu, iwe sana iwe sana. Ndugu zangu, katika hadithi aliyoisimulia Abu Darda rawahu Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, ala unabbiukum bi khairi a'malikum. Je, alikuwa akizungumza na masahaba anawaambia, je, nisikwambieni habari hii, nikwambieni amali bora sana ambayo mtaifanya, wa azkaha inda malikikum, amali yenyewe takatifu sana kwa Mola wenu mfalme wenu, wa arfaiha fi darajatikum, itakayokupandisha sana daraja, wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, amali yenyewe bora sana kuliko mngekutana na maadui wakawakata shingo zenu na nyinyi mkawakata shingo zao. Masahaba wakaona amali gani? Wakamwambia, bala ya Rasulallah, tuambie ya Rasulallah, tuambie hiyo amali. Mtume akawaambia dhikrullah, kumkumbuka Allah sana na kumtaja Allah sana. Ndugu zangu, huyu Muadhi bin Jabal alipoisikia hadithi hii, naye akaunganisha maneno akasema hivi, ma shay'un anja min adhabillah min dhikrillah, hakuna kitu ambacho kitamwokoa mtu sana na adhabu ya Allah kushinda dhikrullah. Kwa mnasaba nimeileta hii baada ya kumaliza saumu ya Ramadhani ili tukumbushane kwamba maisha aliyoyataka Allah tuishi ni maisha yale ya Ramadhani. Hizi siku zinatuchukua, zinatuchanganya changanya, kuna hili, kuna lile, kuna lile, kuna lile, lakini kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu anaurudisha mwezi mmoja kutuambia hivi ndivyo mnavyotakiwa muishi. Kwa hiyo watu wanajiseti tena upya ili waishi hivyo. Na mimi napenda kuwakumbusha kwamba yale mazuri na namna nzuri tuliyokuwa katika Ramadhani, tunatakiwa yale yawe ni mazoezi ya kuishi maisha ya Ramadhani. Na hilo haliwezekani ila papatikane dhikrullahi daiman, kumkumbuka Allah na kumtaja Allah sana. Sikiliza mwongozo wa Qur'ani unavyotuweka sawa kwenye hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi katika Surat Fussilat aya 30, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Kwa hakika wale waliokwisha sema wakatangaza wakasema hivi, sisi bwana wetu ni Allah. Yani wameshatoa shahada, bwana wetu sisi wa kutupangia mambo ni Allah. Walipokwisha toa tangazo hilo, Allah akasema thumma istaqamu, kisha wakaonyesha msimamo kwa vitendo kuwa bwana wao ni Allah kweli. Wakiishi maisha hayo, tatanazzalu alaihimul malaika, huwashukia wao malaika wakiwaambia la takhafu wala tahzanu, msiwe na woga katika maisha yenu haya, msiogope huko mnakokwenda, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa mtakaokuwa mmeacha nyuma, mko vizuri, mnakwenda vizuri. Malaika wanawapa bishara hizi kila siku, na siku roho zikitoka malaika wanatokea bayanan ayanan, wako waziwazi, wanawaambia la takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, msiogope huko mnakokwenda wala msihuzunike mlioyafanya mkayaacha huko nyuma, yako vizuri, tena furahieni pepo mliokuwa mkiahidiwa. Maneno haya ndugu zangu, pametajwa neno istiqama. Wamesema bwana wetu ni Allah, kisha wakaonyesha istiqama, msimamo. Huu msimamo ni utiifu kwa Allah, lakini sura yake unaonekana kwenye sehemu moja muhimu, kwenye sehemu ya kuacha makatazo, na hilo ndilo lililokuwa limepatikana ndani ya saumu. Ndani ya saumu kulikuwa kuna nembo hiyo ya kuacha makatazo. Funga kwa ajili ya Allah, lakini acha hili, acha hili, acha hili, ndio saumu yako niipokea. Ndio sura iliyokuwa inaonekana. Insha Allah nimalizie kwenye hutuba ya pili. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, watu wametangaza bwana wetu ni Allah, alafu wakaambiwa muwe na msimamo kwenye hilo. Ni vipi msimamo huu? Msimamo huu unaonekana haswa kwenye kuacha makatazo. Ukiziangalia amri za Allah zile fanya fanya fanya, Allah hazipokei mpaka papatikane usifanye. Swala haiwi swala mpaka ikataze machafu, kwa hiyo kuna machafu umekatazwa. Saumu haipokewi mpaka ujiepushe na vurugu vurugu fulani fulani, ndio inapokewa. Sadaka, Allah anakwambia nitoa sadaka kwa ajili yangu, lakini msibatilishe sadaka kwa masimango na makero. Kwa hiyo istiqama, ndugu zangu, inaonekana kwenye sehemu za kuacha makatazo. Baada ya kuwa unatekeleza amri za Allah, uache uliokatazwa. Hiyo ndio istiqama. Ukiwa namna hiyo, malaika watakushukia wakwambie, hapa usiwe na woga tena, unakwenda vizuri tu. Lakini kama kuna kutekeleza amri halafu makatazo ya amri zile hayaachwi, malaika hawatotoa bishara hizo. Na mtu akisema malaika utawaona wapi? Nitakuuliza, shetani umewahi kumuona? Mbona huwa unasema ah, bwana hapa shetani amenitia wasiwasi bwana. Na malaika ni hivyo hivyo, huwa wanakuja na wanakuja kumwambia mtu umepatia, nenda vizuri, songa mbele. Vitu hivi huwa havipatikani mpaka iwe kuna ittisalu billah, dhikrullah daiman. Vijana walipoambiwa ukishatekeleza amri ya Allah, ukimaliza kuswali, fantashiru fil ardh, wakabeba hiyo fantashiru fil ardh, tafuteni riziki bwana, tafantashiru fil ardh. Lakini bado fantashiru fil ardh haina kufaulu kwanza, aya mpaka imalizike. Allah anasema hivi, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, inapomalizwa swala kusaliwa, tawanyikeni katika ardhi. Wabtaghu min fadlillah, na mtafute fadhila za Allah. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mumkumbuke Allah sana katika nyendo zenu hizo, mumtaje Allah sana kwenye nyendo zenu hizo, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo ndio mtafaulu. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuishi maisha ya Ramadhani, Allah awe karibu yetu kwenye kila mwendo wetu, tumkumbuke sana, na tukikumbushwa pia tukubali. Hapa umekosea, kubali, rudi kwa Allah, tubu. Hapo tutakuwa tunaishi maisha ya Ramadhani. Umenifanyia vibaya, sawa bwana, tusameheane. Hii ndio taratibu ya Ramadhani, iwe namna hiyo. Maisha ya namna hii tukienda nayo tutafaulu, tutakuwa tumeishi na tumefaidika na Ramadhani. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah. Sallallahu.